Maji kwa huduma ya Ukombozi TV, ikiwa leo ni Jumatatu, zikiwa zimesalia ama imesalia siku moja kuelekea tarehe 13 Jumatano, ambako kutakuwa na kongamano kubwa kabisa katika viwanja hivi vya Seti Pallangyo. Licha ya mvua kuendelea kunyesha, lakini huduma ya Ukombozi TV tumefika hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea habari zote na kile ambacho kinaendelea kuelekea siku ya Jumatano. Kama unavyoona mtazamaji, mvua inaendelea kunyesha maeneo haya, lakini tumefika katika viwanja hivi vya Seti Pallangyo huku Nambala Kikwe, na tayari mazingira ni mazuri mtazamaji, kama unavyotazama hapa kameramani wangu anapokuonyesha, tayari uwanja upo tayari kwa ajili ya kongamano kubwa la siku tatu, ambayo kongamano hilo litaanza Jumatano hii kesho kutwa tarehe 13, Alhamisi pamoja na Ijumaa. Mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio atakuwa maeneo haya mtazamaji. Kumbuka tu kwamba ni kongamano operation futa magonjwa ya kichawi pamoja pia na umaskini wa kichawi. Kumbuka mwezi wa 7 mtumishi alikuwepo hapa na amerudi tena katika operation mpya. Kwa hiyo tunakualika tu kwamba anza kujiandaa mapema kwa ajili ya kongamano kubwa, na sisi kama media, licha ya mvua kuendelea kunyesha, tumehakikisha kwamba mvua sio kizuizi cha kuhakikishia mtazamaji kwamba tunakufikishia taarifa hizi na tunafikisha injili kwa watu ambao wanapaswa kupata injili hii ya Mungu. Kwa hiyo endelea kufuatilia huduma ya Ukombozi TV, endelea kusubscribe. Na mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, kumbuka kwamba leo ni Jumatatu na bado matangazo yanaendelea kupita kila kona kuhakikisha kwamba tunawafikishia Watanzania, wana Arusha, wana Kikwe, wana Nambala habari njema juu ya kongamano kubwa ambalo linatarajiwa kuanza Jumatano hii ya tarehe 13. Kumbuka ama operation futa umaskini wa kichawi pamoja pia na magonjwa ya kichawi. Mtumishi wa Mungu amerejea tena hapa Nambala. Sasa hapa katika pita pita tumekutana na gari la matangazo, na wao wakihakikisha kwamba wanafikisha habari hizi njema za Injili na kongamano kubwa kabisa. Niko hapa na mtumishi wa Mungu Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yohana, tumekutana majira kama haya hapa ya saa 8, saa 9 kuelekea saa 10 hivi. Naona mmepita maeneo mbalimbali, kila tunapopita tunasikia kwamba gari la matangazo la huduma ya ukombozi limepita. Hebu kwa mtazamaji tu ambaye bado hajawapata ama hajakutana na nyinyi, leo mmefanikiwa kupita mazingira gani na maeneo gani?
Sisi jambo la kwanza ni mshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo ameweka na amepangilia kila jambo liwepo, na sisi kama wahudumu wa huduma ya ukombozi tukishirikiana na baba yetu wa kiroho ambaye ndiye nabii.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Ukweli tumejipanga kwa ajili ya kongamano hili na tumeshapita mahali tofauti, sehemu tofauti tofauti nyingi. Tumeanza matangazo maji ya chai, tumepanda Momela, tumeenda kule juu chuo cha Arusha University, tumerudi, tumekuja tumepita Usa au tumeshuka, tumekuja kutokezea Manyata, tumezunguka huku chini huku Nambala huku chini mishoni.
Ndio.
Sasa tumepanda tena, sasa hivi trip tulionayo tunaelekea Tengeru au tuingie Simisi, tupige hadi kule juu afu tushuke, then tunaendelea sehemu nyingine.
Ndio. Na katika maeneo yote hayo ambayo mmepita, mapokezi ni yapi ya kongamano hili kubwa la siku tatu?
Naamini kwamba Mungu ameandaa kitu, ndio maana hata tunapopita kweli jinsi watu wanavyosikiza matangazo na wanavyopokea wanatamani labda msimame kila wakati kama tulivyosimama hapa ili wasikie na wapate vitu vizuri, lakini pia wengine wanatamani hata sisi wenyewe tutamke neno tu juu ya yale ambao wanakutana nayo, kwamba Mungu atafungua.
Ndio.
Naamini tumetamka mengi na pia watu wanaendelea kufunguliwa, lakini zaidi ya yote sisitizo ni kwamba wajitahidi kuja kwenye kongamano.
Ndio.
Kongamano hili ni moto, wasikubali kuonewa na nguvu za giza wala magonjwa yote ya umaskini ya wakichawi. Tukutane kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Naamini Mungu amepanga kitu juu ya maisha yao.
Na asante sana, ni kushukuru na tuendelee kuwatakia kila laheri katika safari yenu ya kuhakikisha kwamba mnafikisha matangazo haya kila sehemu. Na mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo huduma ya Ukombozi TV tunaendelea kuchanja mbuga. Tumekutana na wenzetu tukaona sio vibaya, tukaendelea kuzungumza nao. Tukutakie kila laheri, endelea kutazama.